Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija na mwenzake Osam. Mama Khadija vipi?
Poa.
Mambo pambe?
Safi.
Saizi na Osam mmepatana sana.
Aivana anageuka huko kuona wewe. Ananichosha. Sasa hivi pambe tu. Kama unavyotukuta hivi ulivyotuona. Muda wote tunagandana tu. Yaani
Osam vipi bwana, issue kwanza ya uparante imesha wapi?
Mungu anasaidia.
sasa kuna mbona umenuna?
Kidogo afadhali. Sasa nikuchekee mimi nina raha gani?
Una raha?
Sina raha yoyote.
Kwa nini?
Taarifa zinazokuja kumkuta Mama Khadija saa hizi.
Taarifa gani sasa?
Bado hujasema.
Ananiingia mimi jamani. Ananivimbia huyu mwanaume. Ninavyompenda ananivimbia kama nini? Utaniua. Mapresha nilokuwepo nayo. Alafu naona unavyonivimbia hivyo nachanganyikiwa. Yaani sijui hata nimpe nini mpenzi wangu, naogopa. Sijui macho matatu. Jamani Osam. Basi cheka.
Bwana nikuchekee nini bwana, ongea na mtangazaji wako.
Mimi ndo anachonchosha hapo mtangazaji. Hebu muulize basi. Maana
Osam shida nini? Mbona unanuna nuna sasa? Sasa mbona unanuna nuna toka jana?
Hivi malizie nyimbo.
Bwana, hapa ipo hivi. Mimi nishakusaidia, nimekupunguza hilo tumbo lako.
Nashukuru mpenzi wangu nimekuwa flat. Yaani sasa hivi hata titi linaonekana.
Lakini mimi kupunguza kule nimetafuta balaa na mama yangu. Sasa kinachokuja ninachotaka mimi ni hela.
Sasa Osam jamani, unaweza ukaenda benki wewe ukaanza kulalamika kweli?
Ndio hivyo mimi ninachotaka hela, maana toka kipindi hiko nipe hela hujanipa tena mpaka leo.
Osam usipo uliniibia ndo maana
Unachukulia poa, ninataka hela.
Osam mkali, mbona unakuwa mkali?
nitampa.
Hela unataka shilingi ngapi?
Niambia.
Alikuwa hajakwambia? Na wewe mpaka uambiwe kumpa hela mpenzi wako?
Ndio maana namuona kanuna tu, nitakupa. Mimi nilikuwa navutia kasi tu hapa leo ni fly na yeye. Kwanza leo utalala leo. Leo. Leo yani hata ile miserereko ile she.
Upande upande.
Yaani leo butterfly leo analala.
Butterfly.
Yaani unajichekesha tu, mimi ninachotaka hapa hela.
Sasa mbona unanzindia?
Yaani kulala nitalala hata siku hizi.
Tatu.
Lakini hela yako tu inaingia. Yaani kama kiwandani.
Yaani Osam kuhusu hilo usiwaze, mimi nitakupa hela unayotaka. Yaani kwa hili si umesha, yaani si umenipanisha.
Yaani ukimwona tu huyu anafunga kamera zake, anageuza kichogo chake na mimi nyuma unanipa hela.
Si ndio tunabaki alafu unabaki.
Yeah, ipo hivyo.
Huyo kuku sijui nini anakupikia mamake. Hiyo. Yaani leo nataka nikupikie sijui biriani, sijui pilau, hiyo supu ya mchemsho wa nini wa kuku wa kizungu au wa
Situmii. Situmii. Labda nitajaribu.
Wewe kikubwa unachotaka nini?
Hela.
Hey, wewe sio nikupe hela zangu mpelekee na. Mimi ugaige ndo nitauanzisha. Kama ile tumo nitaona bora lirudi, lakini hapa hela nakupa. Tunatumia wote.
Unaweza kukuta hapa yeye kule kashadaiwa hela na mpenzi wake.
Na huyo na oya, mimi huyo na simtaki.
Sasa huyu anaongea na kati ajui mimi huyo naye mimi nishazaa naye. Sasa unaongea hata ukisema unajua kama walozaa waachani.
Mimi mtaachana. Kwangu mimi mtaachana Osama. Usinitanie kabisa hata kama mmezaa dunia, kuzaa mtoto mmoja mmezaa dunia. Sinaweza nikakiua tu. Kakinyogelea mbali. We.
Madija wewe katili bwana.
Kwenye mapenzi yangu sitaki kuingiliwa ingiliwa. We, Osama usiniambie hivyo. We,
Yaani maila wangu hapo kwa mzuri umuue.
Kwanza pale umesingizia hata sio mtoto wako yule.
Wa kwangu.
Sio wa kwako.
Sasa kojo la ushindi kabisa leo na matatizo.
Kojo la ushindi. Hata hajafanana hata masikio hajafanana. Nilienda sana kumuona yule mtoto. Unajipendekeza damu sio yako ile.
Anatafuta visa ili ya kutuachanisha, ila sisi hatuachani, sisi tunapingwa maisha.
Vya kuwachanisha.
Yaani hapa Mama Khadija kwako nafuata hela, kule naenda kumhudumia mwanangu.
Kumbe unijui Osam eh?
Kumbe umenisahau.
Aha. Hey. Osam, oya mimi nimechanganyikiwa masikia. Huyo nao huyo mtoto wake na wachanganya wote, siogopi sijui nini wala nini. Nishakwambia hivyo.
Kwanza usinitibue. Hapa niko fit kilikiti, sina kitambi, sina nini.
Yaani hapa tu
Butterfly zangu nacheza kama kawaida. Oya uondoki leo.
yaani nakuonea huruma sana. Ungejua uhai wa tumbo lako nimeushikilia mimi chumbani kwangu. Singeongea.
Basi mimi hata siendi kumfanyia hata hiyo fujo. Wewe utaniambia unataka shilingi ngapi, mimi nakupa. Hata usipolala leo.
Hapo sawa.
Mtoto anahitaji shilingi ngapi kwani sasa?
Mimi mwanangu yani anahitaji kiasi kadhaa tu aanzishwe kliniki hapo, si unajua ile.
Wewe unachunwa.
Wewe mimi usiniambie nachunwa kama mamangu kashamkubali, familia yetu ishamkubali, Mama Khadija wewe nani?
Mimi Osam bwana ah.
Kwani wewe usiachane naye, mtu ana mpenzi wake?
Osam unanipenda unipendi?
Nakupenda wewe naye naachana vipi na Mama Khadija?
Ananipenda we. Kwanza nami hapa namtikisa tu.
Oh, vipi huyu?
Amesema kwako anafuata nini?
Penzi, mwambie penzi.
Penzi.
Lakini yeye kama yeye alisema anafuata nini?
Sasa kazi na dawa.
Lazima nimpe pesa. Nampa pesa hata kiziona aibe ni ruksa. Yaani hata ndani ukizikuta Osam chukua zote.
Kwanzia leo. Au hazipo?
Anajua sana hela zilipo, ndio maana anajinunisha hapa akiingia ndani huyo.
Jungu kuu alikosi ukoko.
Nawai mapema nampa anachokitaka, lakini zile naenda kuhesabia nikupe. Sio kama utazichukua zote. Hamna cha hapo ndo tunapogombana. Wewe sio Amaira kata mwanao kataka sijui shilingi ngapi, mimi sitaki.
Sasa na mimi lile jiko utaona.
Osa. Utamtafuta.
Na mimi lile jiko.
Nasikia Mama Khadija siku hizi bwana umefulia ambako unakula utumbo.
Supu ya utumbo.
Sasa unavyoniambia mimi kuna kuku.
Utumbo wa ng'ombe.
Be una thamani yake, sio utumbo wa kuku. We mimi nile utumbo wa kuku.
Kwa ushauchemsha naye.
Yaani rundo. Supu ya kutosha na ndizi.
Mama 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 mama. Jiko gani?
Manake kuku hapo hakuna.
Umechemsha kwenye jiko gani?
Jiko gani? Si jiko la gesi au?
Nijua lile la mkaa, kile la mkaa si ndo benki yako ile, imenishtua.
Ah, lile la mkaa najua mwenyewe na
Kumbe ndio unakofichaga hela. Ukishapiga sehemu.
Osam unatoa siri bwana. Unanchosha.
Nini bwana msichokijua ndugu zanguni.
Na kuziba mdomo sasa hivi mtangazaji usitake kuchukua siri.
Msichokijua ndugu zanguni, Mama Khadija.
Yaani anataka sema anakupenda.
Huyu Mama Khadija huyu. Kwani mimi mpenzi wangu tunapendana. Lakini yeye mwenyewe ana watu wake kwa wanaowakatakata hao. Anayopata hizo hela. Akiingia ndani bwana wewe kama ndo unampenda Mama Khadija kaa kwa password. Maana
Kwa hiyo wewe anasemaga ni mtoto wake au?
Mama Khadija anapiga searching ile pap. Akizichukua ifanya anagaragara chini pale anazingiza kwenye mlango wa jiko la mkaa.
Jiko la mkaa.
Pap. Kwa hiyo wewe ukijisearch utasema ukanibia, utasearch chumba kizima.
Atashindwa sehemu ya kuficha.
Utasearch chumba.
Utamsachi hata yeye.
Yaani utakunguta, yaani utafunua hadi chaga.
Sasa hapo si anaweza kalia na kulia, kwa hiyo unaniona mimi mwizi.
Unaona mjua Mama Khadija alivyokuwa jini.
Analia na kulia lakini. Kwa hiyo mimi unaniona.
Usitake kuongea unajua sasa nitakupiga umesikia.
Mama Khadija, haya mambo yanayoongelewa ukweli wake ukoje na uongo wake ukoje?
Usiniangalie mimi jicho lako hilo la kuchimbia viazi.
Baba Hadija. Yote anasababisha huyu mimi ni bezo ila za watu.
Kwa hiyo unaibaga.
Siibi babu, nachukua. Nachukua mimi hela. Unajua kuiba mtu kitu kikiwa nyumbani kwako huwezi ukaiba.
Kwa nini?
Unachukua.
Kinakuwa nyumbani. Sasa pale ndo unajifanya unampa, kumbe unachukua.
Osamu, kama umetaka 200,000 akia Mungu nakupa 80,000.
Kwa nini?
Kwa nini atoe maneno kama haya yaongelea?
Ukitoka hapo utanipigia mahesabu kwenye 200,000 akinipa 80,000 kakata shilingi ngapi?
120,000.
127,000 mimi nataka 700,000.
Hey! 700,000. We! Ah, sikupi 700,000 we.
Unampa shilingi ngapi?
Basi. Nikugee shilingi ngapi?
Kwa hiyo kwenye 700,000 sasa ndo ukikata hiyo kama uliyokata kule kwenye asilimia ile uliyokata kule inakuwa shilingi ngapi?
Ah, nataka laki.
Maana yake hapo umekata asilimia 46 ya 200,000.
Sasa shule yenyewe mimi nilikuwa na ndege ya saa 4. Haya, uniambia mahesabu. Mwalimu pia alishangaa, kuna siku nilipata maksi nyingi afu kwenye kipindi chake sijawahi kuhudhuria hata siku moja.
Wewe.
Akaniita kwa mbele. Yuko wapi wewe? Nafika pale. Mbona kama mgeni humu darasani wewe? Hesabu mimi wa kupata hesabu ambayo hata sijawahi kuisoma ushangae.
Lakini hata wewe ulijua kwa nini umepata hiyo max kubwa?
Aliandika andika tu minamba namba kabuni.
Sijaandika minamba, nimeiba mtihani wa mwenzangu. Afu alikuwa hajaanza kuandika jina. Nikauwahi nikauandika jina. Afu alikuwa kashafanya.
Ah, kumbe
Wewe mimi nina akili wewe.
ya kuiba. Kwa tunatamani tukuweke na wewe kwenye ngazi za juu.
Ngazi ya juu ya umeneja.
Nikupe umeneja wa kampuni.
Umeneja wa Pinch Swahili. Pinch Swahili.
Yes, mtu akiwa mwizi anafaa kuwa meneja au unasemaje?
Inapendeza kwa sababu ana miundombinu nyingi tofauti tofauti.
Wale wanakuwa na mbinu nyingi. Kwanza leo ni meneja.
Meneja. Meneja kama mimi naongea hapa.
Kama meneja wa Panchi.
Huyu bwana tumetoka mbali na shemeji yako.
Shemeji, yani wewe unamwambia huyu ametoka mbali na shemeji yake kivipi?
Tatizo yaani wewe hapo ushemegi yako huyu hata kaujeke wewe sasa mtangazaji au?
Ah bana. Huyu ndo shemeji? Ah, okay, umetoka mbali.
Usinune basi, mimi sipendi kuona umenuna umekaa na mawazo kama nini.
Ah, unanichanganya bwana, fanya ukanipe hizo hela bwana.
Sasa nimepika chakula.
Ah.
Yaani hela tu ndo anune, mimi ananitesa mimi mtangazaji hapa. Mimi nataka tucheke, tucheze butterfly ile.
Tatizo njaa, njaa.
Sema nimekwambia hiyo supu ya utumbo iko ya kutosha.
Ndo fanya hapo kanipe hela, ni hela ikiwa hapa. Huku nakula nafutika.
Ufutike? Mimi kwangu hamna vya kufutika. We, mimi nataka mgandishano. Unajua mgandishano? Mgandano dadeki. Alafu sasa usichokijua. Usichokijua. Hadija nimemwambia aondoke ili nibaki na wewe tu. Ndani. Hey. Hey.
Yaani ungelijua bwana, hata ungemwambia mwanao abaki make ndo ungekuwa msaada wako.
Kwa sababu gani sasa mbona unanitisha?
Ah. Punde utajua nilikuwa namaanisha nini, subiri aondoke.
Kishampa hela yake maana yake maanisha.
Nikishakupa hela ina maana utaondoka.
Ah, hayo kasema huyu.
Huyu mtoto kaja kukuchuna Hadija.
Mimi hata nichuni tutachunana.
Kachonana yeye hana hela.
Atasimamia tu. Sure, kilazima.
Huyu mifupa tu huwezi kumchuna, labda mchemshe mnywe supu.
Mimi namchuna ngozi. Kwa nini nimchune nini huyu mwili wangu?
Huyu ni mifupa sasa.
Jamani, sio kwa wakiwe mbamba baba. Mimi jamani sasa sijui Osam kanipa nini, yani ninavyochanganyikiwa naye jamani.
Kakupa nini uchawi wako tu kumwambukiza mtoto watu uparanta?
Osam mjibu.
Unanichosha. Yaani unanichosha Mama Hadija, unanichosha.
Mimi najisikia vibaya mwenzenu, Osam akinuna.
Yaani kwa kweli Mama Hadija unanichanganya sana.
Na kununa ameanza lini?
Hii toka hivi ili tumbo lilivyoondoka tundani ananunia nunia, yani mimi hata sijui nifanyeje. Yaani wewe mimi cha msingi nataka nikupeleke nini liu wewe? Nini liu nimpeleke.
Nini?
Nini liu?
Kuzimu.
Kuzimu alifikaga Hasani tu. Yeye hawezi.
Huyu kumweka msukule unaonaje?
Siwezi abadan.
Ah.
Naanzaje? Wow, usinigombanishe na Osama akashindwa kukanyaga hapa ndani. Akamsikiliza mama yake akaachana na mimi.
Msukule?
Hana hata nini liu.
Ah.
Afu kesho nakupeleka saluni.
Nikafanya nini?
Sasa nikatengeneza hizo nywele.
Hiyo langu ya saluni nipe, naenda mwenyewe.
Ili ukachune huko uende kwenye zile masaji sijui wale mademo ni.
Ninaye kinyozi wangu ananyoa vizuri.
Jamani mimi sitaki. Osam nakupeleka mguu wako mguu wangu. Hela utaishika nitakupa. Lakini mguu wale wanaofanya masaji sijui nini we wakuchukua wewe. Osam wangu kipenzi changu mimi siwezi. Yaani nakwambia mtangazaji sitoweza.
Kuna watu wanasema Hadija na bemenda kiosam.
Hao wanafiki. Wanafiki kabisa tena waniache na Osam wangu. Mimi Osam nampenda kama nini? Yaani mimi ukinitajia Osam wenu kichana hapa kwenye mochwa. Osam huyu hapa. Huyu hapa huyu. Nampenda.
Osam Hadija umemhifadhi wapi?
Basi usijibu vibaya.
Yaani huyu ana majaribu huyu.
Namjua.
Ana majaribu sana. Sasa nahisi Mama Khadija mimi nitamuhifadhi wapi?
Nataka nijue.
Huyu hapa huyu. Ananipenda
Mama Khadija nisaidie kujibu, nimekuhifadhi wapi? Mwenyewe anajua.
moyoni.
We, umejuaje?
Ananiambiaga kila siku. Yaani Khadija mimi nitazunguka kote ila kwako hapa nimeshatia nanga.
Sasa
Yaani hata huyo bi mkubwa aongea niachilana leo. Mimi sikuachi.
na mwanangu Maila nimemhifadhi wapi sasa?
Mama Khadija, jibu swali.
Acha unafiki na kupanuka na vitu visivyokuhusu.
Mnafiki sana huyu mtangazaji. Namuona muona.
Mimi
Huyo Amaira hata kama umemhifadhi kichwani ubongoni, mimi unajua usinitajie, unanitia hasira. Utanisababisha mimi niende nikakunguta ile familia.
Haya basi sawa, haina shida. Mama Khadija tufanye wewe.
Mimi nihifadhi moyoni, huyo Amaira utajua mwenyewe ulipomweka.
Haya, haina shida. Huyo nao umemhifadhi wapi?
Na kwa kuwa ni mzazi mwenzangu ni yupo tu
Yupo hayupo moyoni, hayupo wapi, yuko kwa hewa.
Moyoni.
Hewa.
kwenye ngozi, yani yule pale kama mafuta ya kupaka.
Yaani kila ukijigusa unaona unamgusa na kabisa. Si kwenye ngozi?
Sasa kwenye ngozi yule si anapigwa na jua, upepo wake, mvua yake.
Yaani yuko ipo kama hewa.
Kila ukijigusa unaona unamgusa kabisa.
Lakini Mama Khadija
Au huyo mtoto umemhifadhi wapi?
mwanangu, uniulize nimemhifadhi wapi wewe mtangazaji, acha majaribu.
Wapi umemhifadhi mwanangu? Yaani moyo wako ndo umejazwa na nani? Moyo wako umejazwa na nani?
Moyo wangu umejazwa na
Nafasi ya kwenye moyo wako kabisa.
moyoni upo Mama Khadija, ila kwenye nafasi upo mwanangu.
Kwenye nafasi ya moyo, na moyo unakuwa na nafasi ya.
Yaani yuko kwenye damu. Damu sina mzunguko wowote. Amaira iko kwenye damu. Ila moyoni nipo mimi.
Ila wanasema chagua moja kati ya Maila na Maria.
Sasa hapo mtangazaji.
Sawa, kwani hapa mimi nipo wapi?
Yeye yuko peke yake na yuko kwangu mimi. Kwa hiyo lazima atanichagua mimi.
Kila mtu ana play part yake. Nikiwa kwa mwanangu Maila, nipo na Maila.
Yupo kwa mwanae.
Okay.
Nikija kwa Mama Khadija,
Upo sahihi kabisa. Kwa mfano anasema bwana wewe wapange watu watano. Kati yao watu watano, yule unayemweka namba 5 ndo anaanza kufa. Namba 2, namba 4 anafuatia, namba 3 anakuja, namba 1 na namba 2 au utabaki nao. Hebu kwanza tuone.
Namba 1 namba 2 atabaki nao.
Namba 1 na namba 2 unabaki nao. Haya hapo.
Kwanza nikuchagulie.
Ngoja, haina haja hata kumchagulia kwa sababu mimi ndo nataka nikutajia hao watu ni wapi. Nataka kwanza mama yake Mama Osam awemo kwenye listi. Haijalishi amweka wapi lakini awemo. Awepo mwanao Maila, awepo na alafu na mwingine ambaye awepo Mama Khadija, alafu na mimi mtangazaji ni wemo, ili tuwe watano jumla. Namba 5 namweka nani?
namba 5 ni wewe.
Ni huyo Mama Khadija. Mbona nimeona umemgeukia wewe?
So mimi ni wewe.
Amesema ni wewe. Haya sawa. Tuweze tu namba 1. Hapo tumetoka 5 turukia namba 1.
Mtangazaji ana majaribu sana.
Namba 1 tunamweka nani?
Niache kidogo. Niache, sitaki tena.
Aweza akaniweka mimi watano.
Sitaki.
Namba 5 nimeshakaa mimi. Namba 1.
Namba moja sio anabaki au anakufa.
Namba 1 na namba 2 watabaki, lakini wale wengine wote kule tutawamaliza.
Kwani wanakufa kweli?
Hawa kweli si mfano tu.
Sasa usi mfano.
Asitaki.
Kwani wewe unajua unawekwa wapi?
Nda.
Kwamba unawekwa namba 1.
Nataka hata niweke namba 2.
Haina shida, kwani wewe unajua Yesu anataja?
Kwanza ule Maila mdogo hata afi. Namba 1 mama, namba 2 huyu Mama Khadija.
Okay, namba 3 Maila. Na namba 4 na
Wale.